Hello guys, so it's your boy Official Flexis and we're back again with a new video. Of course, this is the best loyalty test show here in Kenya. Na leo tuko beach inaitwa, what's the name of the beach? Ah, it's not Baobab. Hii hapa tuko Vidazini. Yeah, it's Vidazini and we've spotted a couple. Though leo tuko na shida mazee, the couple haitaki kuonekana mbele kamera. The couple tuko na simu moja ya boy peke yake. Lakini lazima tutest, ha? We bring you this video but understand that we are bringing only migongo peke yake, hatuwezi onyesha sura zao. And now come with me as we go. So mtaniruhusu nisimame hapa, si ndio? So sister, umesema unaitwa nani?
Naitwa Rael Kaneiza.
Raya?
Rael Kaneiza.
Bro, unaitwa nani?
Naitwa Thomas.
So unaitwa Thomas. Thomas, uko umedate for how long? Niende huku hivi? Oh, mimi ndaangalia huku saa. So Thomas, umedate with dem wako for how long?
Like 3 months.
3 months. Sister, niyo 3 months kabisa ama kuna zingine zingine?
Hapana, ni 3 months.
Initially umesema kuna mwenye ameacha simu kwa nyumba. Are you guys living together ama
Tunaishi pamoja.
umedate 3 months then mkaamua kuishi pamoja bro? Mbona haraka hivyo?
Hapana, unajua ukitaka relationship yenye mnaelewana na mnaendana, afadhali mkae pamoja.
Sister, kwa nini ukaamua muishi 3 months? Kwa hii 3 months mkaamua kuishi pamoja?
Alikuwa mbali nikaamua nimfuate.
Ah, so wewe si mwanafunzi wa pwani?
Mimi si mwanafunzi wa pwani.
Mwanafunzi wa wapi? Ama wewe ni unatoka wapi?
Ndio nimemaliza.
Za form 4.
Mm.
Kwa nini ukaacha simu yako kwa nyumba na unajua siku hizi watu wanasanitiziwa?
Sikujua eti nitakutana na nyinyi. Niliona nikikuja nayo niachie hapa mtu atachukua.
Okay, bro. So leo tuna sanitize lakini tuna sanitize simu yako peke yake. And above that, yeye amesema ndio amemaliza shule. Hope the viewers will understand she's still young kiasi fulani yani, si ndio? Yeah. Ama una date under 18. Una miaka ngapi?
20.
20. Bro, uko na ngapi?
22.
22. That's nice. Uko which year, bro?
Niko second year.
Second year, just like me, bro. Course gani?
Hey, nachukua Jed.
Eh?
Ajed.
Ajed. Ah, pwani napenda Ajed kweli.
Jed.
Au Ajeb ndio hakuna. Sawa sawa. So sister, hii simu huyu jamaa umai shikashika hivi vizuri kabisa ukaingia ndani ndani huko ndani.
Sijaingia sana ila nimeshikashika.
Umeshika shika tu juu juu, piga picha, kuwasha tochi.
Hadi kwenda WhatsApp, YouTube.
Unaingia WhatsApp yake?
Mm.
Unaangalia messages kabisa.
Hapana. Ila akinipa ruhusa tu ndo naingia.
Bro, ashaipitia pitia messages zako hivi hivi.
Ameipitia pitia lakini sio ile sana but ameipitia pitia.
So wewe umeisikia kuhusu loyalty test?
Loyalty test nimeisikia, nimeiona mara mingi.
Yeah. Sister, umesikia kuhusu loyalty test now that umetoka shule tu juzi?
Nimesikia.
I feel siku moja inaweza kufanyikia.
Sijai feel.
Yeah.
Naona ni kama ni surprise leo.
Surprise. So what if you find your boy now cheating? Like leo sasa umpate ana cheat.
Acha tupate ndo tuone.
No, yaani unajua tu afadhali tukujue, unaweza kuwa wewe ni ule wa kufaint ukufe na tujue. Sasa afadhali tujue dawa yako kabla hatujafikia.
Ah, zi.
Yaani what will happen if your boy is cheating?
Acha tuone.
So bro, demu wako hatuna simu yake. Hebu niambie percentage ya unamtrust yeye ni ngapi?
60%.
60%. Hizo 40 zote ni za nani bro?
Ah, ah. Hizo 40 as the time goes zitaendelea kupanda.
Sister, boy wako anakupa 60%. Why do you think hizi 40 ziko like kuna issue ndogo ndogo ama?
Maybe sasa ndo tumekutana sasa, si ndo ni miezi 3. Sasa huko nyuma pia yeye hajui nilikuwa nakuwa aje. Sasa atanijua vile tunaendelea kukaa.
As you go is when you unampa percent ngapi au yani yeye amekupa 60 unampa ngapi?
Nampa 70.
70. Nini amekufanyia yenye inakufanya uongeze 10% zaidi ya yenye amekupa?
Ha, ananiruhusu na peruzi simu yake.
Peke yake.
Anakuanga free pia, anaongea ako open.
So bro, demu wako amekuja huku lini? Wewe umekuwa pwani alafu kumekuwa na mitihani juzi, yeye amekuja lini?
Amekuja mwezi wa 11.
Mwezi wa 11. Kuja ya mwezi wa 11 na home anajua?
Eh, wanajua.
Sawa sawa. Sasa hapa inamaanisha ndoa. Unajua password yake, si ndio?
Eh.
Sasa tuweke password. So bro, ama kuna kitu yote unaweza taka kutestify kabla hajaingia ndani ndani kabisa?
Kuna acha tu aingie mwenyewe ajione.
Sawa, mi ndio nitaingia, nitamuonyesha vile tunaenda, si ndio? Sasa sister, Kenya huwa tunafanya kwa simu, huwa tunaangalia messages za WhatsApp, tunaangalia recent calls na tunaangalia text zake. Inaweza kuwa ametumia pesa na mali ya Obama, kumbe ni mali ya umma. Eh? Si sawa?
Eh.
So unatumia TM WhatsApp sana ama hii WhatsApp ya kawaida?
OG.
Hmm?
OG WhatsApp.
Ati?
OG WhatsApp.
OG. Mbona sioni OG? Au OG ndo hii. Hey! OG unatumia gani sister?
Sijaiweka kwa simu yangu.
Hauna WhatsApp wewe?
Eh.
So, kuna kitu leo natumia emoji, emoji, emoji tu. Hii emoji inamaanisha nini?
Ha?
Hii emoji yenye niko nayo inamaanisha nini?
Love.
So hiyo ndio emoji mimi natumia kusanitize. I just use that looking for texts. Eh, Buda. Group zote ndio za nini eh? Zote. Nice people send him hotel. Sawa. Wewe una chat naye?
Nikiwa nyumbani nilikuwa nikichat na yeye. Lakini wakati nilikuja hapa saa hakuna haja ya kuchat.
Eh, amekusave aje?
Rael.
Mbona ukamsave Rael na ndemu wako bro? Ndemu unaishi naye.
Ah, nimemsave Rael but kuna emoji hapo za flowers tu.
The flowers. Eh, Rael, acha nione hiyo Rael yako mlichat naye mwisho lini. Unasema huko WhatsApp?
Eh, siko.
Huko WhatsApp. So acha tuingie hiyo WhatsApp yake ndani ndani. Kuna Georgina. Georgina ni mwanaume ama dem?
Ni demu.
Dem. Georgina ni nani?
Georgina ni demu wa huko Broti.
Eh?
Anakaa tunakaa naye huko kwa Broti.
Kwa plot. Unajua Georgina?
Eh, namjua.
Ushaiona hizo conversation zao ama tunaweza angalia leo?
Tunaweza angalia leo.
Uko sawa tukizifungua?
Hakuna shida.
Disappointment leo ndio nimejua wekesa bangu. Wewe ni Mluya bro?
Mi ni Mkuria.
Kuria. Na wewe?
Mi ni Mluya.
Mluya. Amanga wewe?
Ah, sio hiyo.
Ni gani yako ni gani?
Maragoli.
Maragoli. Ukitaka kusema unatokanga wapi unasemaje?
Mauturahai.
Mtu wa hai. Arudisha hiyo password tena kidogo. Unajua? So Georgina wewe ni beshte beshte tu upload. Hujai kuwa hata tempted kidogo kumwambia oh mama. So unasema wewe ni Wi-Fi connect to device that has the password. Hiyo inamaanisha?
Alikuwa na kuna nini status alipost hapo. Ilikuwa inahusiana sijui na nini. Nasema sijui kuna kitu ilikuwa inaongelea. Sasa niambie eti yeye ni Bluetooth, nikamwambia yeye ni Wi-Fi.
Ilikuwa tu kujitania kidogo. Sawa sawa, haina noma bro. So tuende hapa kwa Masi. Masi pia unamjua?
Simjui.
Bro, Masi ni nani?
Masi ni class rep.
Class rep. Sawa sawa, tunaangalia tu, hatuna shida naye sana. My status lakini poa, uko fiti, that's great. Wacha. Sawa sawa. Tuendelea. Kuna Agi, Agi pia ni?
Agi, kuna Agi wawili.
Kuna Agi huyu ameweka Marvin kwa kichwa.
Agi huyo ni beshte.
Beshte. Beshte siku hizi ndio wanapendana kama beshte alafu wanapendwana. Niko pole dia. Okay, dia kwako ni just anyone, sio?
Hiyo ni just anyone anaweza mcall dear.
Yeah. Wewe unamjua?
Simjui.
Unaweza taka kuambia ni nani, si ndio?
Eh.
Bro, hebu mwambie aelewe kidogo kidogo. Unajua hii vitu yani unaelewesha mtu ajue kabisa.
Okay, Agi kitambo tulikuwa tunaishi naye kwa mploti moja. Yani sahii ni third year anafanya chemistry maths.
Okay, maths.
Lakini walihama sahii wanakaa Kibaoni na sisi tunakaa Misufini.
Unakaa Misufini. So kutoka hapo unaenda Misufini.
Nikitoka hapa naenda Misufini.
So sister, uko sawa na hiyo?
Niko sawa.
Kabisa. Uko sawa kabisa ama kuna kitu na doubt?
Ah, si doubt kitu.
Sawa sawa. Na Sharon Simiyu.
Sharon Simiyu pia ni beshte, yeye ni first year. Ni beshte tu.
Sawa sawa, tunaweza muangalia yeye pia kidogo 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 tu.
Kidogo.
Hatuna kesi mingi. Oh, naona ati uko free unitypia assignment. Sweet. Boy wako.
Story haziko ujiamini.
Aziko. Celine Monte. Celine pia.
Celine ni classmate.
Classmate.
Yani
Hakuna kitu yote inaendelea.
kuna kitu ni.
Rael. Rael. Sasa kwa fiti. Alikuwa home ulikuwa unamtumia picha.
Hizo achana nazo.
Sawa sawa, niko sawa na Glory.
Gloria huyo alikuanga demu wangu wa kitambo.
Unamjua?
Simjui.
So uko haya haya, hapa ni November 22. November 22 mlikuwa mmeanza kudate.
Tulikuwa tumeanza.
So November 22 boy child alikuwa bado wanachat na yeye.
Tunachat naye kwa sababu tuliachana, lakini conversation haiwezi ikacha.
Saizi ako wapi?
Ako high school bado.
Kwa high school. Bro, unafaulungu aje kupata mademu wazuri wa high school, wazuri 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 hivi bro?
Bahati tu.
Acha nisome hii text. So the last text uliblutikiwa na ulikuwa umesema ukoje hapo dear. Si mimi nasema iko. So hebu mwambie chochote kuhusu ex wake.
Bado unampenda? Hmm?
Hapana, simpendi ila ile yenye ilibaki urafiki tu. Hata kama mmeachana inabaki ile ya salamu, umeona?
Nani alimake move ya kuacha mwingine?
Nilimake move ya kumwacha.
So baada ya kumwacha, naona text ya mwisho yeye alikubluetick na ukatulia, ama kuna zingine ulifuta?
Alikuwa ameenda shule.
Sister, uko sawa na hiyo?
Niko sawa.
Uko sawa. Haya, tuende kwa nani? Ai buda, WhatsApp yako ni kama sasa tumeshafika matext mbali za mbali. So tunaweza angalia inbox. Sawa, uchatingi hapo inbox sana. Hani ni yeye bado ulichat na yeye. Lakini mbona bro usave tu demu wako jina yake real? Wewe kwa simu yako umemsave aje?
Hani.
Mbona ukaamua tu kumsave jina yake? Mweleweshe, unajua anaweza kuwa anaona yani thamana yake, thamana ya jina yake pia inaweza kuwa muhimu sometimes.
Okay, time itafika nitamsave.
Bado saizi hujajenga trust.
Trust nimeifikisha lakini iko 60%. As the time goes itasonga mpaka itakuja kukaribia 80, 90.
So una feel aje sister kusave your name, yeye umemsave honey? Hiyo equation ina balance kweli?
Haibalance, ila kuna siku nilimuuliza akasema atasave hadi saizi. Hajabadilisha.
Ulize mbona leo aseme tu ukweli leo kabisa. Mwambie tu akwambie ukweli. So, unajua we ni wake, kama unaweza kuwa unaishi na yeye, umetoka home umekuja kuishi na yeye, anakupenda, mnatembea wote, wana sasa hivi mmekuja beach kuogelea pamoja. Then bado anasema atakusave jina yako baadaye sasa vizuri. Hebu leo muombe abadilishe akuchange.
Badilisha saizi tukiona.
Abadilishe, si ndio?
Eh.
Muda umeombwa.
Sawa sawa sawa, acha nimbadilishe.
So ulikuwa comfortable sana sana akiwa amekusave ama kulikuwa na kakitu inakufanya?
Kulikuwa na kawivu fulani kakubwa, lakini chabadilisha.
Sasa wewe kulingana na wewe loyalty test inasaidia watu ama haisaidii?
Inasaidia, si inasaidia mtu anajua ukweli kabisa huyu ni wake lakini si wa mtu na yeye. Yes.
So mademu wenye wako kwa relationship hapo nje na wako na boy side ya mmoja, unaweza waambiaje?
Naweza waambia wasifuatilie sana simu zao, maana simu zao ndizo huwa zinaleta maybe tuseme kifo, mtu ana ama kuheartbreakiana, kitu kama hiyo.
So mtu aache kufuatilia simu, as in aache kufuatilia mtu ama simu.
Simu ndo huwa ni chanzo. Sasa akiacha simu, baadaye ataacha kumfuatilia yeye.
Sawa sawa. So bro, umechange?
Nishabadilisha.
Shabadilisha. Sawa sawa. Hey, wewe. Wewe. Wewe.
Muhimu.
Eh? Ah? Usifanye kitu bro. Usifanye.
Jana ni WhatsApp, acha nikuonyeshe ilitumwa.
Eh.
Ilitumwa hivyo jana.
Eh, wazee.
Sasa sikuwa na time ya kuangalia.
Eh.
Ikabidi tu nimeisave hivyo kwa sababu alikuwa anahitaji usaidizi kidogo nimpelekee document.
Eh. Eh. Huyo ndio alikuwa Georgina ama ni?
Hiyo ni Nana.
Na nani beshte?
Ni beshte. Alituma hivyo. Sasa ilibidi tu niisave hivyo. Kwa sababu nilikuwa kwa haraka, ikabidi niisave hivyo, alituma jana.
Hiyo si poa, si fresh. Si ndio?
Sawa, maybe nikipigia.
Eh? Mwambie, mwambie, mwambie. Kuna hapo watu yani walikuwa na jina nzito kushinda yako.
Yeah.
Unaona huyo? Kama beshte yako angeshika simu kesho akuulize huyu ni nani, alafu utofautishe kati ya Rael na Ann. Si unaona ingekuwa issue big. So unamwambia aje hapo?
Namwambia asifanye hivyo.
Saizi ama kwa nyumba.
Kawa atabadilisha kwa nyumba.
Sawa sawa. Ah, sawa sawa. So bro, wewe unasemaje kuhusu boy wako, like ni makosa kidogo kidogo tu yenye inarekebika ndio ako nayo. Unaweza mwambia nini?
Naweza mwambia asiai kubali shetani akamuingilia na kuni heartbreak. Hiyo itaweza leta kitu kubwa sana.
Unaweza fanya nini akikuwa heartbreak?
Sasa unaamua usioleke, unaacha hivyo. Unaacha.
Ah, wanaume ni wazuri huko nje. Eh.
Wamevaa the same kiatu.
Ni uongo hiyo, ni uongo. Boy child.
Wamevalia kiatu sawa.
Wanaume wote ni sawa.
Eh, mnafanana.
Okay, hebu niangalie. Mimi nafanana boyfriend wako.
Siwezi kuangalia tu hivi.
Eh? Kuna wanaume wengine wana cheat, mbona wako hacheat?
Hapana, maybe ni mimi nimemfanyia hacheat. Nikirudi nyumbani ndo hiyo itarudia. Sijui sasa.
Nini ndio wewe unaona nini umefanya inaweza fanya asicheat? Eh? Unajua Waluhya. Eh? Unajua Waluhya wako fiti sana yani kwa kutreat mwanaume kitandani, si ndio?
Guy. Sidhani. Si wote.
Eh, unadhani kabila gani wako sawa kuliko Waluhya?
Sijaifanya uchunguzi hapo.
Lakini wewe mwenyewe unajiamini, si ndio?
Wow.
Uliza tu kulingana na wewe mwenyewe unajiamini, si ndio? Unampa kila kitu kenye kinafaa apate, si ndio?
Eh.
Bro, unachukuliaje hii swala la loyalty test? Kwako inasaidia ama haisaidii?
Ai, kwangu inasaidia.
So demu wako umesema unamwamini 60%, yeye anakuamini 70% kwa sababu ya vitu yenye tumeona. Tunaweza kuja kwenu tuangalie simu yake pia ama ikwame tu hapo?
Ai, siku moja nadhani tunaweza kutana, tukaiangalia.
Itawezekana, si ndio? So loyalty test inasaidia, si ndio?
Inasaidia pakubwa.
So now that mmekataa kuangalia kamera yangu, mimi mwenyewe nitamaliza hii show. Sijui unaweza ambia nini maboys hapo nje wenye tuna date.
Maboys wenye wana date, ningependa tu kuambia wakuwe tu waaminifu kwa magirlfriend zao. Itajenga uhusiano na itapunguza sana hii. Hizi vitu zinatokea sijui na mara mmesikia boy ameua msichana juu amecheat, eh. Mara msichana amewavamia, oh, umesikia ameenda amejinyonga. Inapunguza hiyo.
Sawa sawa. So thanks mazee, unaweza songea mtu wako hata umshikeko kidogo, mimi nikienda kufunga show yangu, si ndio? So guys, that has been our test. We are bringing season 2 of our loyalty test and we'll be bringing it from Mombasa. Yeah? Kama uko Mombasa mazee, make sure una DM hapo tukuja tukusanitize. We always do it in a savage way. If you can do it professionally, then.